Yes, mwana Steam TV, mwana Steam Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni hatua ya upangaji wa robo fainali klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, lakini hapa tunakwenda kuiangaza zaidi klabu bingwa barani Afrika kwa sababu ya kwamba watoto wetu wa nyumbani wapo katika hatua hizo, Kulwa na Doto, Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba Sports Club wote wapo katika hatua ya robo fainali, ambapo hii niko mara ya kwanza kwa taifa la Tanzania toka tujihusishe na mpira kuweza kutoa klabu mbili katika hatua ya robo fainali. Katika studio tunaye Juma Abdul Jafari Mnyamani ambaye huyu ni fullback wa kutumainiwa sana wa Tanzania pamoja na timu ya taifa. Yeye atatueleza kwa uzoefu aliokuwa nao na kwa hisia zipi ambazo ameweza kupokea taarifa hii ya kwamba kwanza Yanga kuweza kuingia robo fainali na Simba kuweza kuingia robo fainali na hatimaye kuweza kupangwa Simba kucheza na National Ahli ya nchini Misri, lakini Dar es Salaam Young Africa kuweza kucheza na Mamelodi Sundowns wa kule South Africa. Yeye kama mchezaji mkongwe na ambaye ameweza kucheza mechi ngumu na mechi kubwa kama hizi za kimataifa, ana mtazamo gani katika ligi ya mabingwa barani Afrika hususan katika timu zetu za hapa Tanzania? Juma Abdul, mambo vipi ndugu yangu?
Poa kabisa.
Niambie.
Safi kabisa kaka, tupo.
Tukuambie hongera kwa swaumu au pole kwa swaumu?
Mimi naweza nikasema hongera kwa Saumu, kwa sababu nikisema pole kwa Saumu tutakuwa tunakosea, kwa sababu hili ni jambo tunajua kila baada ya mwaka kuna kwa kitu kama hichi kinakuwepo. Kwa hiyo mimi nasema hongera kwa Saumu.
Okay. Maana nimeona hapo umepiga kama vile unaenda kwenda kuhiji.
Ndio mavazi yetu haya bwana, tunapokuwa katika mifungo kama hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi unajua tunakuwa tunabadilika kidogo katika mavazi. Lazima tuwe tumekuwa katika mavazi ambayo kidogo yanaleta heshima kubwa kidogo.
Sawa sawa. Bwana Juma, kama unavyofahamu CAF wametangaza kuhusiana na ile hatua ya robo fainali kwa timu nani na timu A inakutana na timu B, timu B inakutana na timu C, na wameweza kutangaza.
Yes.
Na kwa Tanzania tunazo timu mbili, Simba na Yanga, na wote wapo hatua ya robo fainali. Simba kapangiwa National Ahli na Yanga kapangiwa Mamelodi Sundowns.
Yes.
Wewe ukiwa kama mchezaji mchezaji ambaye una uzoefu na hizi mechi na umesha kucheza katika klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho pia umecheza, na katika mechi ngumu na timu ngumu kwa bara, wewe unaizungumziaje?
Cha kwanza mimi niweze kusema kwamba kwa Yanga kupangiwa Mamelodi imekuwa kama surprise, kwa sababu ukiangalia zaidi ya miaka sidhani kama 30 au mingapi, sidhani kama kuna katika ukanda huu labda Yanga au Simba kwa kipindi cha karibuni washakutana na Mamelodi. Ukiangalia Mamelodi kwa sasa hivi jinsi walivyokuwa bora kwa kipindi hichi, na unakuta kama timu kama Yanga nao kidogo wako bora na wanakwenda kupata surprise ya kukutana na timu kama Mamelodi. Lakini kwa upande kama wa Simba naweza kusema upande wa Simba sidhani kama wamekutana kama na surprise, kwa sababu ukiangalia katika takriban miaka hii mitano au minne Simba na Al Ahly wamekutana mara nyingi sana kwa kipindi hiki cha karibuni. Kwa hiyo mimi naamini kwa Simba wao wanaweza kuona kama ni game nyepesi, lakini kwangu mimi naweza kusema sio game nyepesi, kwa sababu ukiangalia Al Ahly wanapotoka katika stage moja kwenda stage nyingine wanakuwa wanabadilika, wanakuwa na makali zaidi. Kwa Yanga mimi nadhani kuwa wamekuwa surprise kwa sababu wanakwenda kukutana na timu ngeni na timu ngumu. Na hata ukiangalia katika ukanda huu wa Afrika kwa sasa Mamelodi ni timu bora kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga kama Yanga wana kitu kikubwa cha kuweza kukifanya ili kuweza kufanikisha kuweza kufika hatua ambayo wanahitaji. Lakini kwa hatua hii hapa Yanga walioifikia, mimi nadhani kwa walikuwa wanapaswa kupewa hongera kwa sababu muda mrefu inapita zaidi ya miaka labda 29 au 30 Yanga hajawahi kufika kwanza kwenye makundi, lakini msimu huu wameonyesha ubora wao, wameweza kufika makundi na pia kwa chelea makundi tu wameweza kufika na robo finali zaidi. Kwa hiyo hicho kitu Yanga wanahitaji kupongezwa zaidi, uongozi pamoja na benchi la ufundi na pamoja na wachezaji, ni jinsi gani wameweza kujitoa na kuweza kufanikisha kufika hatua hiyo.
Sawa sawa. Bwana Juma, ukiangalia timu za Tanzania zimeingia kwa mara ya kwanza mbili kwa mpigo katika hatua ya robo fainali.
Yes.
Yanga anakwenda kupangiwa bingwa wa African Football League FL ambaye ni Mamelodi Sundowns.
Yes. Yeah.
Simba anakwenda kupangiwa na bingwa wa klabu bingwa barani Afrika National Ahli. Ili wewe unalionaje kwamba kwa Tanzania tukiweza kufanikiwa kuwafunga wale, kwamba ligi yetu itaonekana imekuwa zaidi?
au kwa hatua hii tu kwamba ligi yetu inazungumzwa vipi kwa mtazamo wako?
Kwanza kwa mtazamo wangu mimi naweza nikasema kwamba kwa hatua hii tu kwamba Tanzania kuweza kupitisha timu mbili katika hatua ya robo finali, yani imekuwa gumzo katika upande wa Afrika, kwa sababu inaonekana ni jinsi gani kwamba ligi yetu iko bora na unaona kabisa wachezaji wengi wa kigeni wanatamani kuja kucheza katika ligi yetu kwa sababu wanaona kabisa kuna ushindani mkubwa, wanaona katika mashindano ya kimataifa timu zinavyofanya vizuri kama hivyo Simba na Yanga. Yanga msimu wa mwaka jana ameweza kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kitu kama kile kinapelekea hata Waafrika wengi wachezaji wanatamani kuweza kuja kucheza katika ligi yetu ambayo wanaamini iko ina ushindani mkubwa na ina ubora mkubwa. Kwa hiyo kitu kama hichi kwa hatua hii ambayo tuliofikia kwa kuweza kupitisha timu mbili kwenda kwenye robo finali ni kitu kikubwa sana, na chama chetu cha mpira cha Tanzania TFF kinapaswa kupongezwa pia, na timu zetu hizi hapa mbili ambazo ziliweza kufanya vizuri zinapaswa kupongezwa pia. Mama Samia rais wetu wa Tanzania naye pia anapaswa kupongezwa kwa sababu alikuwa anaongeza hamasa. Kwa mfano timu zinapocheza hatua kama hii kwamba timu ikishinda kuna hamasa ambayo alikuwa anaitoa, goli la mama.
Wanaita goli la mama.
Kwa hiyo kitu kama hicho tukiwa kama wachezaji mpira, wapenzi wa mpira, pia tunapaswa kumpongeza mama yetu kwa sababu mama kuna kitu kikubwa sana amekuja kukifanya katika soka letu la Tanzania. Yaani amekuja kuongeza chachu ya ushindani wa soka letu la Kitanzania, na ndio maana unaona wachezaji wengi wa Afrika wanatamani kuja kucheza katika nchi yetu.
Okay. Ukiangalia Bwana Mnyamani walivyopangilia hatua ya robo fainali, Yanga na Simba hakuna uwezekano wa kukutana nusu fainali.
Yes.
Kwa ina maana kwamba Yanga akicheza vizuri, akiperform vizuri katika mechi mbili za robo fainali na nusu fainali anafika fainali, na kadhalika Simba naye akiperform katika mechi mbili anafika fainali. Hivi unalionaje hilo kwamba fainali ya CAF iwe ya dabi ya Kariakoo?
Hiyo bwana, kusema ukweli nadhani sasa yaani kiukweli mimi binafsi yangu natamani siku moja itokee kitu kama hicho. Yaani Mwenyezi Mungu ajalie siku moja, yani kwamba ije ipigwe dabi ya pamoja matata, kama sio klabu bingwa basi hata shirikisho Simba na Yanga. Yaani sijui itakuwaje historia ya soka Afrika hapa, sijui itakuwaje kwa sababu hiyo dabi naitazama kwa jicho la pili. Kwa sababu nikiangalia tu dabi ya Simba na Yanga wenyewe kwa wenyewe, zile shamla shamla, yani kuanzia siku moja kabla ya mchezo, siku ya mchezo wenyewe ile asubuhi. Sasa je, pata picha kwamba wanakwenda kukutana katika dabi ambayo ya kimataifa, iwe either iwe shirikisho ama klabu bingwa.
Ya kimataifa. Au
Nadhani siku hiyo itakuwa sio poa kabisa ndani ya nchi hii.
Da, aisee. Kwa hiyo basi tuungane pamoja kuweza kuziombea hizi timu zote mbili at least ziweze kukutana katika hatua ya fainali, basi tuweze kuona lile joto la watani wa jadi katika mechi ya kimataifa itakuwaje kati ya Simba na Yanga.
Yes. Inshallah, inshallah, inshallah. Tunamuomba sana Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi naamini Yanga sasa hivi wako bora zaidi na Simba nadhani bado hawako kivile, bado wanajitafuta, lakini naamini watakaa bora kwa sababu mimi naamini Simba wakiwa katika mashindano ya kimataifa kuna kitu unakiona kabisa kwamba tofauti wakija kucheza katika ligi. Katika ligi unaona wako tofauti, wanacheza hivi, lakini wakiwa katika mashindano ya kimataifa wanabadilika, wanakuwa ni watu wengine tofauti. Kwa sababu kwa mfano tuangalie juzi kati tu hapa wametoka kucheza mechi na ASEC. Ukiangalia wametoka kucheza mechi na ASEC, afu ukiangalia nyuma wametoka kucheza ligi. Ukiangalia performance yao walikuwa wamecheza kwenye ligi na ukiangalia performance ambayo wameenda kucheza katika mashindano ya kimataifa, unaona kabisa Simba wakiwa katika kimataifa ni watu ambao wanabadilika. Kwa Yanga sina cha kukiongezea zaidi, wao wenyewe ndio unaona kabisa wakiwa kwenye ligi wako vile vile na wakiwa kwenye kimataifa bado wako vile vile, lakini kitu kikubwa sasa hivi ni hiyo surprise tu ambayo walikutana nayo kwa baada ya kupangiwa Mamelodi. Lakini mimi naamini uongozi wao uko bora, technical bench yao iko bora, wana wachezaji bora, wana management bora, wana mashabiki bora. Mimi naamini chochote kinaweza kwenda kukitokea kwa sababu mpira wa Afrika sasa hivi umebadilika. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa amejipanga vizuri basi anaweza kupata matokeo.
Sawa sawa. Basi hebu nikikupa nafasi uweze kuzungumza na swaiba wako Shomari Kapombe, show me the way. Una neno lipi la kumwambia hususan kuelekea katika mechi hii ya kimataifa ambayo wanakwenda kukutana na National Ahli, na wewe unakumbuka ulikuwepo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambapo Nadir Haroub Cannavaro anapiga utosi pale kwa Mkapa, kona iliyopigwa na Simon Msuva, na linaweza kuwa goli pekee na wanaweza kuibuka na ushindi Dar es Salaam Young Africa kuelekea kule ambapo mambo yanakwenda kuwa tofauti kidogo.
Simon Msuva.
Lakini wewe una jambo lipi la kumweleza Shomari Kapombe? Una jambo lipi la kumweleza Yao Yao Yao? Maana hizi ndio namba ambazo wewe umezihudumu kwa muda mrefu na kwa ufanisi mkubwa sana.
Kwanza cha kwanza sina shaka na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri na naamini amecheza mechi nyingi sana za kimataifa, za timu ya taifa, za Simba. Akiwa pia alisafiri, alikuwa ameenda Ufaransa katika klabu yake hiyo ambayo alikwenda huko, amecheza muda mchache. Pia amecheza Azamu katika mafanikio ambayo amecheza shirikisho hivyo. Kwa hiyo mimi mtu kama Kapombe sina cha kumzungumzia sana, ila zaidi kwamba ye kama fullback anajua majukumu yake. Fullback majukumu yake ya kwanza ni kuzuia, pia cha pili anapokuwa na mpira kipindi anapokuwa mbele pale, basi cha kwanza ni utulivu, kwa sababu fullback mzuri ni yule ambaye akifika eneo la ushambuliaji basi ni kuweka utulivu na kuangalia huu mpira mimi naupiga sehemu gani na katika eneo gani na muda gani na mtu ambaye atakayetoka katika ile eneo na kwenda kuufikia ule mpira kwa wakati. Kwa sababu unajua mafubeki wengi wa Kitanzania nimewaangalia wachache wachache sana ndio wanaweza kuitumia kitu kama hichi. Unamuona kabisa vitu hivyo anavifanya, lakini kuna muda anakuwa anataka kufanya haraka, lakini mimi naamini Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri, anapaswa tu kujua kwamba mpira huu mimi ni wakati gani na upiga sehemu fulani na upiga wapi, lakini sina shaka naye Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri na ni mchezaji bora katika kikosi cha Simba, pia katika timu ya taifa ameshacheza sana. Kwa hiyo sina cha kumzungumzia sana zaidi, kikubwa tu aongeze tu umakini katika eneo la kumalizia.
Na ufanisi auongeze zaidi ya hapo ambapo anafanya.
Ufanisi aongeze zaidi ya hapo, lakini kitu kikubwa katika mpira yake anaoipiga ajue sehemu gani ambapo anapiga ule mpira. Yes.
Okay.
Lakini kwa upande wa Yao Yao naweza nikasema ni jeshi, wanasema ni jeshi kaja kulisi mikoba ya mnyamani.
Eh. Eh.
Ni kweli ni mchezaji mzuri namfuatilia. Unajua kipindi cha nyuma ukiangalia kipindi ambacho tunatoka sisi mafubeki wengi waliopita Yanga walikuwa wakikaa wanasema ah, bwana huyu fubeki vipi alikuwa muone Juma Abdul mnyamani akiwa akimwaga maji nini?
Mm.
Lakini sasa unajua imefika stage sasa hivi huwezi kuona mshabiki anasema ah, huyu Yao Yao vipi alikuwa muone Juma Abdul nini?
Mm.
Yaani sasa hivi Yao Yao wanasema Yao Yao kama mnyamani, umeona?
Eh.
Anamwaga maji kama mnyamani yao.
Eh.
Kwa hiyo kitu kama hicho ni kizuri na nadhani scout yao Yanga ilikuwa nzuri, ilikuwa bora kwa sababu unaona kabisa kila mchezaji huyu anatoka anaingia mchezaji huyu anakuwa yuko bora zaidi. Mimi nadhani scout yao iko bora na imara zaidi. Kwa hiyo kitu kikubwa mtu kama Yao Yao mimi sina cha kumshauri. Zaidi tu aendelee kupambania timu, aendelee kuwafurahisha mashabiki wa Yanga, aendelee kuwafurahisha waajiri wake.
Mm. Mm.
Ya, ili timu iweze kufika malengo zaidi. Yes.
Basi sawa, mimi bwana Juma Abdul nikushukuru sana kwa muda wako ambao umeweza kuelezea kuhusiana na hatua hii ya robo fainali baina ya timu ya Yanga pamoja na Simba ambazo wanakwenda kucheza katika tarehe 29 mpaka 30 mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa muda wako, na muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda katika Steam TV. Leo hii katika studio zetu tulikuwa na Juma Abdul Jafar Mnyamani. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa style tofauti tofauti, wanapamba maharusi, wanafanya makeup and simple makeup kwa gharama nafuu kabisa, lakini kubwa zaidi wanatoa elimu ya urembo kwa kozi fupi ya miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Ukifika Kimara Stopover basi utawakuta hapo Jema House of Beauty. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656 52 70 58. Kwa kupiga namba hii ama kuwacheki WhatsApp unaweza kuwapata Jema House of Beauty. Jema House of Beauty wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo, wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.